Anahitajia apate sapota kwa sababu ni kikundi ambacho kinafaa kiwe kimeandaliwa ni Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman, alivyomtuma Mus'ab bin Umair kwenda Madina, akatuma masahaba kwenda sehemu kama zile kupeleka ujumbe wa Allah. Ilikuwa ni mtume yuko katika mji wa Makka na anawatuma hawa kwa sababu wafikishe ujumbe wa Allah. Bila shaka huwezi ukaniambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nenda, akawa bado hajapangiwa bajeti kamili ya kuendea sehemu kama ile. Yeye akiwa na familia, yeye akijulikana atakula, na anaenda kwa watu ambao hawaijui dini, ambao sio ndugu zake katika imani, labda ni watu ambao labda kuna watu wanahusiana, lakini pia wako kinyume na imani. Changamoto zinapatikana ni nyingi. Ina maana kikundi hiki kinaandaliwa ni Waislamu, kitolewe, kipelekwe, kiende kufanya dawa. Kwa hivyo kikundi hiki kinafaa kwa muda wetu huwa sasa kiwe kinaandaliwa ndani ya msikiti, na kama kinafaa kiwe kinaandaliwa ndani ya msikiti, bila shaka mwandalizi ni imamu. Na akiwa mwandalizi ni imamu, wakati anaposema kwamba bosi wangu, ina maana yeye hayuko katika dawa, ina maana yeye yuko kazini na Mungu atamlipa kulingana na kazi yake anavyoifanya. Na hapa ndio watu wengi wataenda kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu atasema kwamba ya Allah, mimi nilikuwa imamu msikitini, mimi nilikuwa nikitoa hutuba msikitini, mimi nilikuwa nikitoa darsa msikitini. Ataambiwa wewe ulifanya ili ulipwe na ushalipwa. Haya ndio, hii ndio taswira kamili ya mtu kama huyu, na atajiona kwamba Allah atamhukumu vipi kulingana na nia yake. Innamal a'malu binniyat wal umuru bimaqasidiha. Kwa hivyo ni taswira ambayo Waislamu wanafaa wabadilishe kusema ukweli, japo kuna kauli wanazitamka wakisema kwamba kuna watu ambao ni matapeli wanakuja labda kuchangisha pesa eti kwa ajili ya masaili ya dawa, alafu hawaendi. Taban, iwe ni kweli iwe si kweli, na tunajua kwamba labda pengine wapo, mimi sijakutana nao wala siwezi zungumzia swala kama hilo. Ikiwa wapo ahlan wa sahlan, ikiwa hawapo basi ijue kwamba ni jukumu mtu analibeba. Lakini kwani imamu huyu Qur'ani nzima hajaisoma aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema inja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kwamba anapowajieni fasik, mtu yoyote na habari yoyote, fatabayyanu, takeni bayana, antusibu qauman bijahalatin, kwa sababu hapa kuna hatari mbili. Wewe uzuie uingie katika manna'u lil khair, wewe umezuia khair, kwa sababu Waislamu ambao wako ndani ya msikiti ni kheri kwao kutoa, ni kheri kwao kusapoti dawa, si kuwaumiza. Na yule ambaye anaona amechoka eti kutoa kwa ajili ya Allah, hajajua Uislamu wake, au amejua lakini kweli imani yake ni dhaifu. Lakini Muislamu wa kweli wakati anacho anatoa, na wakati hana anasema nenda kusikiza ujumbe kwamba kuna kitu gani kinaendelea, na mimi nizidishe imani, ili aweze kujua wakati gani akipata ataweze kuisapoti dawa. Kwa hivyo ina maana kauli hizi za maimamu lazima zichunguzwe, kwa sababu sio kweli kwamba maamuma wanatamka maneno kama hayo. Ikiwa anatamka neno kama hilo, huyo si muumini. Kwa hivyo uhakika ni kwamba imamu ambaye anafanya katika msikiti kwa sababu ya kumsikiza bosi, huyu si imamu wala hafai kuwa imamu, kwa sababu anafaa akiwa imamu ajue kwamba yeye ni mas'ula an raiyati, ataulizwa juu ya uchungaji wake na juu ya uimamu wake.
Naam, Sheikh, tumepata kauli kama hiyo, na hii ni masikitiko makubwa sana kwa Waislamu miji mikubwa kama ile Nairobi, iwe ni Mombasa, ndio sehemu nategemea Waislamu wenye uwezo wao wakuje huku nyumbani kutupatia nguvu kufikisha dawa.
Aiyo, naam,
Alafu za viongozi kule ndio wanakuwa kisingiti kikubwa cha kuzuia dawa kufika sehemu kama hizo za Ukambani, inakuwa tunaumia moyo. Na je, kwani ni kwamba sisi hatujaelewa Uislamu ama kosa liko wapi? Kwa sababu unaposoma dini, Waislamu wote ni mandugu.
bila shaka,
Inafaa Muislamu shida ya Kitui iwe ni ya kwake, Muislamu wa Mombasa shida ya mtu wa kutoka ni Kikuyuni, Central, ni wapi, shida ni moja, kwa sababu sisi ni mandugu, na huu ndio Uislamu.
bila shaka. Na huo ndio Uislamu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Sasa vipi leo Waislamu, viongozi wetu, maimamu wetu, msituhurumie sisi tumesilimu. Leo baba zetu wako katika upande wa Ukristo, si Waislamu, mama zetu si Waislamu, wako upande wa pili. Leo mnakataa tupate support ya kufanya dawa mpaka tuwaite wazazi wetu katika Uislamu. Ina maana mnataka wafe katika ukafiri? Ni furaha yenu kwa sababu maybe umezaliwa katika Uislamu, silsila ya familia yenu Waislamu wote, hauna uchungu na hii dini. Inakuwa masikitiko makubwa sana, yaani tunaumia katika moyo kuona kiongozi wa msikiti anazuia dawa kwenda mbele, inatuumiza. Kwa hivyo najua ni katika mitihani za dawa, insha Allah taala Tumeingia katika mji wa Ikutha na rasmi dawa itaanza kesho katika tauni yetu hapa ya Ikutha. Baada ya kumaliza hapa, la kijalia insha Allah taala, tunaingia kijiji cha pili, kijiji cha tatu, polepole mpaka tumalize maeneo haya. Baada ya kutoka hapa tutakuwa na msafara pia wa Makueni County. Baada ya hapo tunamaliza na Machakos County insha Allah taala. Tunaombeni dua zenu. Hii dawa ina mitihani zake kama mnavyosikia masaili mbalimbali. Waislamu inakuwa ni sababu ya dawa kwenda mbele. Je, wale wasiokuwa Waislamu itakuwaje kama Muislamu alikuwa ndio sababu? Kwa hiyo insha Allah tunaombeni dua Waislamu insha Allah taala, na kama nilivyorekodi katika msafara kama huu, kasema huu msafara unahitaji support ya Muislamu, tunahitaji nguvu zenu. Hiki ni kijiji tumekuta hapa wenye kuswali hapa jamaa ya adhuhuri kama hakuna soko ni watu saba. Sasa hao watu saba wataniwekea mafuta kweli? Wataniwekea mafuta jenereta kweli? Watafanya mimi niweze kukaa hapa kwa siku kwa wiki moja? Haitawezekana. Haya, wale wangenisaidia kule Mombasa, mimi nikuja kukaa hapa wiki moja, wamenizuia. Sijapata msaada. Nimekuja hapa nimekuta Waislamu ni saba wenye kuswali katika msikiti. Lazima Waislamu tutumieni akili. Allah ametupa akili, tuitumieni akili na tuwekeni Islam pamoja kwa niaba ya kusukuma gurudumu ya Uislamu mbele. Tuungane siku ya kesho katika tauni ya Ikutha insha Allah taala katika dawa kufikisha dawa kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.